Hii si ya kusahau.
Kareke.
Hii si ya kusahau.
Nampigia simu leo hii bosi wangu ni kijana mmoja hivi ambaye anajua kuandika script bro. Anajua?
Kuandika skripti, ni mwigizaji, ni mwandishi na pia over a decade of experience kama casting director.
Naam. Naam.
Nafanya kazi locally hapa Nairobi, na hivi tunavyozungumza yupo chini ya mwamvuli wa production house ya Multan chini ya uongozi wake super director award winning Ruben Odanga. Amefanya shows mbalimbali kama vile Selina, Kina, na hivi tunavyozungumza wana mpya inakwenda kwa jina la Zizi.
Nasikia uko ndani kaka.
We nawe mbea, una hata kaba ya maneno.
Nampigia simu bosi wangu jamae ambaye hakubadilisha jina ambalo lilopewa na wazazi wake
Wazazi wake walivyomleta ulimwenguni walimuita Gerald Langiri.
na akasalia kuwa hivyo hivyo. Si kwamba wewe waitwa Lusweti wajiita CBS.
Hello?
Yo Gerald, inakuwaje bro?
Yes. Ishakuwa.
Mi naitwa Billy Mia, niko na Mbaruk Mwalimu, tutakupigia simu kutoka Radio 47.
Okay, nashukuru.
Uko hewani kaka.
Ah, walai.
Hiki Kiswahili ulikijulia wapi?
Niko chooni, mweka kwa redio kwa nini? Wasemaje?
Gerald,
Yes.
Hey.
Billy mimi anauliza hiki Kiswahili ulikijulia wapi baba?
Eh. Changu cha Mombasa baba, nilizaliwa huko mimi, nilizaliwa huko, nimelelewa huko.
Oh. Oh, eneo gani?
Mikindani.
Au sio? Ndio ulizaliwa huko?
Yeah. Nilizaliwa huko, nimelelewa huko mimi.
Eh.
Mtu wa pwani mimi.
Bro, mnapiga kazi safi sana pale Multan,
Nashukuru.
na kitengo kinaitwa Hisi ya Kusahau,
Amina.
ambapo tunapigia Mkenya anatuambia incident moja katika maisha yake ambayo hawezi kuisahau.
Ehe.
Na leo nikasema acha nikucast casting director.
Nashukuru.
Tupe tufe kaka.
Da. We. Wataka nifungue roho kwa redio?
Fungua kaka.
Fungua baba.
Inaruhusiwa.
Da. Siwezi sahau siku ya kwanza nilipokuja Nairobi. Sasa nikwambie kitu.
Ehe.
Watu wengi huwa wanashangaa ati kuna culture shock kutoka Kenya ukienda majuu.
Ehe.
But no one ever talks about culture shock kutoka Mombasa kuja Nairobi. Mara ya kwanza kuja Nairobi mimi baba nilishangaa watu huku sijui wana nini, lakini siko baya.
Eh.
Mimi kuja Mombasa kule unzoea uswazi mambo wajuana kila mtu mdosi yule na maskini, jioni mtoto mdosi ndio yule naye mtoto wa maskini kwa pamoja cheza mpira.
Mambo slow slow.
Hoja Nairobi baba wajifanya huku ukiongea Kiswahili kutoka ghetto. Ukiongea Kizungu kutoka sijui Marekani, ukiongea sijui wewe na mambo hayo mimi kidogo yalinishtua huko Nairobi. Maana Mombasa hakuna mambo kama yale. Maana kule Kiswahili cha kila mtu. Sasa kidogo culture shock ya kuja Nairobi mara kwanza mimi ilinishtua. Na katika sasa nishakuwa mtu wa Nairobi pia nimezoea, mimi ni mwenyeji. Sishtuki tena.
Ilikuwaje siku yako ya kwanza Gerald? Siku yako ya kwanza umefika, umetua Nairobi, ilikuwaje?
Nilienda KCC. Nikapiga picha huko.
Kama kawaida.
Ukaenda ukapiga picha KCC.
Nikapiga picha KCC mimi.
Ehe, alafu
Alafu maisha ya Nairobi yako mabaya, yako mabaya. Kizungu sasa inabidi nijifunze Kizungu maana pia nitoka Mombasa kaja shule fulani inaitwa Consolata huku Nairobi. Kizungu kibao, how are you, my name is sijui Kizungu jamaa, mimi nizoea Kiswahili cha Mombasa.
Amna. Kizungu chako cha kuomba maji.
Lakini basi ndio hicho sasa. Lakini nashukuru Mungu, nashukuru Mungu nimekuta tuko hapa sasa.
Ukatoboa. Wajua ukitoka ghetto mwanangu unajua kusurvive.
Ndo hapo.
Pigo tena zaidi. Shukrani sana bosi wangu, share story yako nasi.
Ndo hapo. Nashukuru.
Alafu mwanangu unajua sie tumetosha pia. Kwa hivyo bwana script iandike tuweke ndani.
Okay. Ushasema.
Yeah.
Ushasema.
Fanya mambo yako tu hapo.
Ushasema.
Yaani ukitoka sisi unatoboa. Nigeria direct.
mwambie Billy kesho mimi niko set.
Si tuko na Mbaruku kesho sasa baba na Zizi. Maisha Magic.
Mwambie.
Huyu shida yake mwanangu.
Yaroga sana.
Tuko na Mbaruk kesho kwa sisi na sisi bana.
Huyu mchawi.
Kipindi cha Lazizi Maisha Magic pale GoTV na DStv.
Pigo tena zaidi.
Siku saa 2.
Wazi sana.
Asante.
Eh.